Machakos Governor Wavinya Ndeti has vowed to complete all unfinished projects initiated by former Governor Alfred Mutua, even as she rolls out new development projects. Governor Ndeti explained that taxpayers' funds would go to waste if the projects initiated by her predecessor remained unfinished. Governor Ndeti faulted those who had politicized a recent Auditor General's report on a 12-story building near the People's Park, clarifying that the audit query on the said building was on lack of completion and not alleged misuse of funds.
Kuna miradi gavana aliyokuwa aliwacha, na hiyo miradi tukiangalia hizo ni pesa za serikali ziliwekwa hapo, na ni jukumu yangu kama gavana wa Machakos nijaribu niweze kumalizia hizo miradi, kwa sababu nisipofanya pesa ya serikali pia itaweza kunywa maji. Nakumbuka kulikuwa na swala ya ile nyumba ya Machakos, hii ofisi yetu kubwa hapo Machakos. Hiyo contract ilipatianwa 2017 na contractor akapatiwa kazi akajenga, contractor akafika mpaka level I think sixth floor, na kutoka nikuje tumeendelezea tukifuatia hiyo contract ya ule alipatiwa hiyo contract ofisi iweze kuisha. Kwa hivyo mimi kama gavana sahi sina nini jukumu lolote yaweza kwenda kucancel contract ile iliyopatianwa, lakini kazi inaendelea hapo.
A 3-year peace-building process has been initiated to unite the